Pacome yule pale na sikufichi, yule Pacome ni majeruhi.
Bana GB Uzuzwa.
Pacome ni majeruhi, mimi ndo nakwambia. Pacome mimi mwanangu. Pacome ni majeruhi.
Amekwambia.
Umeelewa? Yaani Pacome hata ukimwangalia, Pacome ni majeruhi. Lakini Pacome mimi nakwambia ni majeruhi. Muangalie juzi alivyoingia. The way alivyokuwa anacheza unamuona kabisa Pacome kuna kitu anakilinda katika nini? Katika mwili wake. Kwa hiyo majeruhi wa kweli wanao, lakini hao wengine wanatudanganya danganya. Sasa wasilete propaganda, tunachohitaji watu wapambane, na waliambiwa ligi ni marathon. Wao walijua kwamba hizo pointi 5 walizokuwa wanaongoza ligi imeisha, wao tayari ni mabingwa. Lakini mwisho wa siku washadondosha 2 na kesho na TRA wanadondosha tena 2 au 3.
TRA wa kumfunga ngapi?
TRA kwani mwaka jana alimfunga nani? Yanga alifungwa na nani? Sasa afadhali Azam kafungwa 1-0, mwaka jana alipigwa chuma 3 na TRA. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo unamuona kwa performance.
Kwani au kwa sababu imebadilishwa jina? Ile ile ndio Tabora ile. Wale wale wanatoka Tabora wazee wa nyuki. Sasa hivi wamebadilisha jina wanaitwa nini? TRA, Tanzania Revenue Authority. Na ile sisi ni timu yetu, tunaishangilia TRA kwa sababu ni timu ambayo inaendeshwa na kodi za Tanzania.
Kabla tujafika kwa TRA, tuangalie majeruhi ambao wanazungumzia Young Africans. Alafu tuangalie majeruhi ambayo wanayazungumzia Simba. Young Africans wanazungumzia majeruhi ambayo Depu anaanza kikosi cha kwanza, tunamzungumzia Baka ambaye anaanza kikosi cha kwanza, ameumia Dickson Job, ameumia na Ibra Baka, mabeki tegemezi ya Young Africans. Huoni pigo hili?
Ibrahim Bacca ameumia tu injury ya kawaida, ametoka akaingia nani? Akaingia Frank Assinki. Lakini kwa Dickson Job, Job naye vile vile alikuwa na majeraha yule muda mrefu, sema alikuwa anacheza nayo.
Job naye
Sasa siku ile ndo amekutana na mwamba, amekutana na chuma, kwa sababu mabeki wa Yanga huwa hawafikiwi. Yaani timu nyingi zikicheza na Yanga, Yanga inakuwa inashambulia muda wote.
Hawapati kashikashi.
Hawapati kashikashi. Sasa ukishakutana na mechi intensity, unajua majeruhi yanasababishwa na game intensity. Umeelewa? Sasa game intensity inapokuwa kali ndio inaopelekea kwamba majeruhi sasa anafanya nini, anaonekana. Na ndio maana hata Simba majeruhi yanakuwa mengi kwa sababu Simba anapata lili game intensity.
Anafikiwa.
Anafikiwa. Lakini Yanga huwa mara nyingi mechi zake zinakuwa rather fair. Mfano Yanga akikutana na Singida rather fair. Yanga akikutana na Dodoma Jiji rather fair. Kwa hiyo unakuta mechi nyingi anakuwa hafikiwi. Sasa akikutana na mechi watu wanafika. Mfano ile na Simba Job imeonyesha injury zake ziko wapi. Si umeelewa? Mechi ile na wale Waarabu sawa imeonyesha injury ya Pacome iko wapi. Na mechi ya TRA ina itaondoka tena na mtu mwingine.
Itaondoka na mchezaji mwingine.
Mechi ya Azam imeondoka na Depu. Kwa sababu wale wote majeruhi. Depu alikuwa mchezaji mzuri sana, isipokuwa ana majeruhi ya mara kwa mara. Na ndio maana ameshindwa sasa hivi kiwango chake kimefanya nini? Kimedrop. Kwa hiyo game intensity ndio inaopelekea kuonyesha sasa uhalisia wa kikosi. Kwamba wao wachezaji wanafikiwa na injury zao zinafanya nini? Zinapata kuonekana. Kwa hiyo wasituletee visingizio. Sisi tunachoangalia ligi ni marathon, kila mtu apambane kuelekea kwenye nini? Kwenye msimu. Wale wachezaji wengi wametumika, wamechoka. Lakini sio kocha. Yule kocha ni mzuri tu, kocha yuko vizuri. Tatizo la Yanga ni kikosi chake. Kikosi sasa hivi sio kipana. Leo Mudasi yule pale anacheza lakini ana injury. Analazimishwa. Pacome anacheza ana injury, analazimishwa. Kwa hiyo upana wa kikosi ndio unaopelekea Yanga inaonekana kocha ni mabovu. Kaondoka Romain Folz pale, sikafukuzwa. Saidi yule si aliondoka mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wanacheza kiujanja ujanja, lakini usiseme kwamba eti Yanga mwalimu ana matatizo. Yule mwalimu hana shida yoyote. Mwalimu ni mzuri na ni mkubwa.
Yanga wanapaswa kuzinduka vilivyo kwenye dirisha kubwa.
Shida la Yanga. Shida la Yanga, mainfluencer wa Yanga au mashabiki na wanachama wa Yanga hawaongei ukweli juu ya uongozi wao. Lakini usajili wa mwaka huu Yanga wamepotea. Umeelewa? Leo unapomkuta mfano na Bimeja ukimletea Mike, Yanga sishafungwa pale. Ukimletea Mike na Bimeja hawezi kusema kwamba bwana wachezaji wetu wabovu. Sio, umeelewa? Yaani usajili tumefeli. Hivi katika timu iliyofeli usajili kuna timu nyingine zaidi ya Yanga? Yaani ukichukua timu hizi timu kubwa hizi, kuna usajili mwingine zaidi ya Yanga waliofeli? Yanga ameingiza maingizo 6. Yote amefeli. Si umeelewa? Yanga wamemuingiza Celestin Ecua, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Balla Conte, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Nduboeri, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Kouma, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Doumbia, yuko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo usajili wa dirisha kubwa ulifeli, wamekuja dirisha dogo, walitegemea kabisa, wakalizishwa na yule nani? Allan Okello. Wakaambiwa Simba walimuhitaji, wakaenda kati ya hela kule wakamleta. Ligi ya Uganda na ligi ya Tanzania vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Ligi ya Uganda quite different from Tanzanian League. Tanzanian League ni ligi ambayo yani ina ushindani mkubwa. Leo mchezaji ukimtoa South Africa akija hapa Tanzania, ligi ya Tanzania anaweza asicheze.
Si umeelewa? Na akaonekana mchezaji wa kawaida. Si umeona Neo Maema? Neo Maema alikuwa anacheza South Africa na mpaka alikuja kwenye chani akawa kapteni wa timu ya taifa. Lakini umeona kiwango chake. Ligi hii watu wanafika, watu wanagonga. Umeelewa? Tofauti na ligi ya Uganda. Ligi ya Uganda watu wanachana space, watu wanafanya nini? Wanacheza. Lakini mwisho wa siku Okello sio mchezaji mbaya, isipokuwa aina ya mpira wanaocheza Yanga ni vitu vili tofauti. Kale ka Okello kangekuwa huku Simba huku. Viungo wengi, mfano huku Libese anafanya kazi yake, huku Aura anafanya kazi yake. Yule Okello mtie kati pale. Yeye awe mtu wa kufanya nini? Wa kudistribute mipira tu. Kangecheza vizuri. Si unamwona Chama? Chama kenda Yanga, Yanga kafeli. Umeelewa? Mpaka kanashindwa kupata nafasi kwa sababu gani? Aina ya mpira wanaocheza Yanga. Yaani Tanganyika mpulule twende mbele.
Yanga wanacheza mpira?
Tanganyika mpulule twende mbele ndio mpira wao.
Tanganyika mpulule.
Mpira wao kina Max Nzengeli ndio mpira wao. Umeelewa? Lakini Simba ndio timu inayoongozwa kwa kupiga pasi nyingi. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni ngumu, ndio maana unaona Okello amefanya nini, amefeli. Depu sasa hivi kashaanza majeruhi, magoli anayofunga ndo kama yale, mpaka kipa ateme ndani ya mbili afunge.
Mechi kubwa muone.
Mechi kubwa umuoni, hamna hata mechi moja kubwa alofunga goli. Yeye anafunga na Prison, anafunga na Cosmopolitani kwenye CRDB, ndio mechi zake. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kwamba wao wanatakiwa wajipange, umeelewa bwana? Na mashabiki wa Yanga na mainfluencer wa Yanga, mimi nawashauri waongee ukweli kuhusu timu yao.